Bana, mfano leo hii hapa ukipatiwa swali hili hapa na unaambiwa kabisa kwamba ukijibu swali hili kuhusiana na Diamond Platnumz basi moja kwa moja unapatiwa milioni 1 ya Kitanzania, na ukilipatia basi unachukua pesa inakuwa ya kwako kabisa. Swali hili linakuwa kama ifuatavyo. Kwa hapa Tanzania unahisi ni msanii gani ambaye pengine ataweza kumfikia Diamond Platnumz kimafanikio? This time kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Zuchu na wasanii wengi sana. Sasa moja kwa moja ukiambiwa kwamba mtaje msanii ambaye pengine anamfikia Diamond Platnumz kiutajiri hata nusu yake na unapatiwa hiyo pesa. Kikweli Instagram kuna majibu mbalimbali ambayo tayari yamepatikana, na inasemekana kwa hapa Tanzania hakuna msanii ambaye pengine anafikia mafanikio ya Diamond Platnumz. Juzi msanii Diamond Platnumz alikuwepo Kenya huko na amefanya show ya muda mfupi tu. Show hiyo imemlipa shilingi za Kitanzania bilioni 2.3. Imagine, huo ni utajiri pengine wa Harmonize au ni utajiri pengine wa Alikiba, na show hiyo Diamond Platnumz hajatumia hata zaidi ya dakika 45. Sasa moja kwa moja watu wengi wanasema kwa sasa hivi hakuna msanii mwenye mafanikio makubwa sana kama Diamond Platnumz, hivyo kuna jambo la kujifunza kutoka kwa wasanii wengine hawa kina Alikiba, kina Harmonize na nani. Kuna vitu vingi sana ambavyo itabidi wajifunze kutoka kwa Diamond Platnumz. Mfano leo hii Alikiba anaweza kawa amefanya kazi kwa muda mrefu sana kuanzia 2010 labda 2010 hadi sasa hivi 2024 hapa, lakini kusema mafanikio ambayo Diamond Platnumz ameyapata ndani ya mwaka mmoja huu hapo wa 2024 yanaweza yakafunika mafanikio yote ambayo Alikiba ameachieve kwa muda huo wote wa miaka 14 au miaka 10. Hilo ndio jambo ambalo msanii Diamond Platnumz sasa hivi anazidi kutushangaza sana kwa mafanikio yake ya ghafla, na of course nyota ya Diamond Platnumz mwaka huu 2024 imekuwa iking'ara sana kuanzia mwezi wa 5 pale alivyotoa wimbo wake wa Komasava. Umekuwa ni wimbo ambao unafanya vizuri sana, na sasa hivi Diamond Platnumz anaalikwa kwenye show mbalimbali. Sasa leo hii Diamond Platnumz ameonyesha msafara wake ukimsindikiza airport pale, na kwa bahati nzuri amepata private jet, na leo hii Diamond Platnumz amesafiri kutoka Tanzania anaelekea Ivory Coast, ana show kule ambayo anaenda kuifanya. Na show za Diamond Platnumz mara nyingi sana sasa hivi analipwa sio chini ya shilingi milioni 400 hadi milioni 500. Sasa hapo kuna vitu vingi sana ambavyo wasanii itabidi wajifunze kutoka kwa Diamond Platnumz na wasiwe na jicho la wivu. Bana, jambo hili ni kubwa sana. Basi moja kwa moja nikasema hapana, jambo hili nikuletee hapa na utanielezea unahisi ni nani hapa Tanzania ataweza kulingana na Diamond Platnumz ukilinganisha mafanikio pamoja na vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz tayari ameachieve mwaka huu wa 2024. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa video ambayo Diamond Platnumz ametupostia leo hii kupitia Instagram ikimuonesha anapanda ndege pale, anakuwa na good time yeye pamoja na wakina nani hawa, akina Salam, akina Onesmo, wote hao wapo ndani ya ndege hiyo kwa ajili ya kwenda huko Ivory Coast. Bana, mimi na wewe tukutane hapo chini, tutashare idea mbalimbali kwamba ni nini ambacho Diamond Platnumz anakifanya cha pekee kabisa ambacho kinapelekea kuwa na gap kubwa kabisa kati yake yeye pamoja na wasanii wengine kutoka Tanzania. Kikweli kuna baadhi ya wasanii pengine kuanzia mwezi wa kwanza hadi Disemba hii wameingiza si zaidi ya milioni 100, lakini msanii Diamond Platnumz leo hii akitoka nje basi moja kwa moja anafanya show, anapiga show ya milioni 400, milioni 500 na vitu kama hivyo. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.